Leo nakuletea simulizi ya mtu anaitwa Alfred Bernard Emmanuel Nobel. Huyu alizaliwa mwaka 1833 Oktoba na alifariki mwaka 1869 Disemba. Huyu ndiye mgunduzi wa baruti, lakini alikuwa ni bilionea ambaye alipata hela nyingi sana baada ya kuweza kuuza hivyo vilipuzi. Alianzisha kwa sababu gani? Matumizi aliyokuwa ameyalenga ndiyo yale ambayo yaliendelea kutumika au ilikuwaje? Karibu sana kwenye Kelly TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi naitwa Kelly Junior. Karibu sana.
Yako mambo mengi sana ambayo yameendelea kuonekana duniani ambayo yamewahi kufanywa na watu wengi. Unakumbuka tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2009 pale Mbagala kuna mlipuko wa mabomu ambao ulitokea. Umewahi kujiuliza mabomu haya yalianzishwa na nani? Nani aliweza kugundua? Ni miaka 157 imepita tangu hii baruti au mlipuko kuweza kugunduliwa. Ni nani ambaye aliweza kugundua haya mabomu? Ni mtu ambaye alifanikiwa kuishi miaka 63 duniani tangu.
Yo, mambo vipi mwanangu wa nguvu? Wewe ambaye umesubscribe na kulike kwenye Kelly TV, usiache pia kushare stori zote ambazo tunakudondoshia kupitia YouTube channel yetu ambayo umeendelea kuwa rafiki bora sana. Dunia inachukulia watu wengi kwenye mambo mengi mshikaji, si ndio? Kelly TV leo tunakusanua kuhusiana na Nobel. Huyu ndiye mwanzilishi au mgunduzi wa mlipuko wa baruti, lakini ana milipuko mingi kweli kweli. Kupitia milipuko aliibuka kama bilionea mkubwa kweli kweli. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment kwenye ukurasa wetu sisi wa channel yetu ya Kelly TV pale YouTube, utakuwa umetisha kinoma noma. Alfred Bernard Nobel, watu wengi wamekuwa wanasikia kuhusiana na historia yake, hasa hasa wengi wakisikia kuhusiana na tuzo ya amani ya Nobel. Ukisikia tuzo ya amani ya dunia ya Nobel, nafikiri watu wengi sana watakuwa wanafuatilia issue hiyo hapo. Hasa jina lake la mwisho limeendelea kuwa maarufu kutokana na tuzo ambayo ilianzishwa kwa amani, lakini kwa sasa tuzo hiyo imepanuliwa zaidi, haipo katika amani tu, bali imekuwa kwenye maeneo mengi duniani katika nyadhifa tofauti tofauti, ambapo washindi wanapatikana kila mwaka kulingana na uhusika ambayo hubebwa na jina lake la mwisho, yani Nobel. Nobel alizaliwa Oktoba 21, 1833 huko jijini Stockholm nchini Sweden. Alikuwa ni mvumbuzi, mtaalamu wa kemia, mfanyabiashara na muhandisi katika viwanda mbalimbali ambavyo kati ya hivyo vipo vilivyomilikiwa yeye mwenyewe, kikiwemo kiwanda cha Bofors ambacho kilikuwa kinajishughulisha na kufua vyuma na vyuma vya pua pia. Asa bwana alizaliwa katika familia ya kipato cha chini sana. Kuna washikaji wengi sana ambao wanakutana na mambo mengi magumu, wanapita kwenye familia ambazo inawezekana huoni nuru baadaye. Asa sikiliza story ya Nobel, kuna jambo ambalo unaweza ukajifunza. Baba yake Nobel, Mzee Emmanuel Nobel, alikuwa mhandisi pia katika malezi yao. Alfred Nobel na wadogo zake watatu walisalimika kuishi miaka mingi zaidi, wakati wenzao wanne wakipoteza uhai kwa sababu mbalimbali. Hivyo kati ya watoto nane wa mzee Emmanuel Bernard Nobel, bwana Alfred alijihusisha na kazi ya baba yake. Alijiunga katika mafunzo ya uhandisi katika himaya ya wanasayansi au mwanasayansi mmoja mkubwa pale Sweden alikuwa anaitwa Olaus Rudbeck, ambapo alipendekeza zaidi maswala ya milipuko, yani explosive, jambo ambalo alianza kulipenda kwa kujifunza misingi yake alipokuwa na baba yake nyumbani. Baadaye alilazimika kufuatana na baba yake huko Urusi na kuishi katika jiji la St Petersburg na kufanya kazi ya uundaji wa mashine mbalimbali na baruti za kiwango cha kawaida tu. Hii ni baada ya baba yake kushindwa katika harakati kadhaa za biashara, ndipo alipoamua kwenda Urusi ambako kipawa cha Alfred Nobel kiliongezeka zaidi. Katikati ya mwaka 1867 na 1887 alifanya ugunduzi wa baruti kali ambayo inatumika katika silaha zake za kivita, hasa milipuko, lakini lengo lake kuu lilikuwa itumike katika upasuaji wa miamba, yani migodini, na katika kutobolea sehemu za milima ambazo zilihitajika kupitisha reli. Alifanikiwa katika hilo na lilimwongezea kipato zaidi. Kutokana na utaalamu huo, leo hii katika kemia kuna elementi ambayo inaitwa nobelium, ambayo hii ni elementi ambayo katika kundi la element za kisasa inaitwa synthetic elements. Hapo wazazi wake bwana walipopata morali ya kumwendeleza zaidi Alfred, walimpeleka katika shule mbalimbali ikiwemo shule za Ufaransa, Marekani na nyumbani kwao Sweden. Baada ya mafunzo ya miaka kadhaa, yeye na wazazi wake walirejea tena kwao Sweden kutoka Urusi na wakaanzisha kiwanda cha kisayansi kwa mara nyingine baada ya kiwanda cha kwanza kilichoanzishwa na baba yake kufilisika na kukumbwa na mlipuko ambao Ulisababisha vifo au kifo cha mdogo wake wa mwisho, jambo ambalo lilipelekea magazeti mengi kuchapisha taarifa iliyofanana kimakosa ikimtuhumu Alfred Nobel kumfanyia mdogo wake majaribio ya kulipua baruti aliyoivumbua na ikasemwa na yeye mwenyewe. Ziko stori ambazo zinahusisha pia kwamba watu wengi walikuwa wamechukizwa na matumizi ya baruti. Nimekwambia hapo matumizi yake ya baruti alikuwa anatumia ni kwa ajili ya kuweza kupasua miamba na vitu vingine. Lakini bahati mbaya sana watu wakaamua kuenda mbali zaidi, wakaenda kuitumia vibaya. Katika stori ambayo nilikuwa nakuhusia ya kuhusiana na mgunduzi wa AK47, yeye pia anasema alianzisha bunduki kwa ajili ya kulinda taifa lake la Urusi, lakini kwa bahati mbaya sana bunduki ya AK47 imekuwa na matumizi mabaya, ikageuka pia kwa ndugu yetu Nobel. Gazeti liliandika The Merchant of the Death is Dead, yani kwa maana ya kwamba bepali wa kifo amefariki. Ilikuwa ni stori ambayo kiukweli ilimkuta mwenyewe bwana, aliisoma mwenyewe hiyo stori. Yani stori ya kifo inakukuta wewe mwenyewe. Imekukuta hiyo scenario. Yani unakutana na stori ambayo inakuhusu wewe kama kufa. Sasa stori ilivyokuwa imeandikwa ingekuwa labda umezushiwa kifo ingekuwa sawa, lakini aina ya kichwa ilivyoandikwa, mfanyabiashara wa kuua watu wafariki. Yo, sasa hili gazeti liliandika Dr. Alfred Nobel ambaye amekuwa tajiri kwa kazi ya kuua watu kwa haraka sana kuliko kawaida amekutwa amefariki. Alfred Nobel bana alipoona gazeti hilo alipata mshangao mkubwa sana na akajiuliza mambo mengi. Moja ya swali ambalo alijiuliza kwamba okay, kumbe hata leo ikitokea nimekufa, inawezekana stori kubwa ikawa ni tazungumzwa kwa ubaya, taendelea kuongelewa kwa ubaya, ndivyo ambavyo watu wananiongelea. Sasa hiyo pia ikawa ni moja ya kumbukumbu ambayo akasema no, siwezi kukubali mimi nikakumbuka kwa jambo baya kama hili. Nobel baada ya kushika hilo gazeti, ya kulishtaki hilo gazeti, kilichofuata ni yeye kuweza kuchukua maamuzi. Maamuzi gani aliweza kuyachukua? Kwanza aliamua kuishi maisha ya kipekee yatakomfanya aache kumbukumbu nzuri duniani siku atakayofariki. Na hapo ndipo aliamua kutumia utajiri wake kuleta mabadiliko. Nobel akaanzisha mradi wake wa kwanza ambao ulikuwa na gharimu kama US dola milioni 250 za kukopesha watu. Yaani leo mtu anaanzisha tu, nasikia tu tajiri mmoja anakopesha watu kila mwaka, lakini pia watu wanaokopesha aliwaandalia watu wa kuwashauri ili waweze kufanikiwa. And good news ni kwamba watu wengi kupitia huo mradi walifanikiwa sana. Wewe kama unavyojua mtazamaji wa Kelly TV ni kwamba ikitokea kuna jambo limefanyika na umefanikiwa, huwezi kusahau pale ulipotobolea, si ndio? So watu wengi wakaanza kumwimba Nobel kwa mazuri. Nobel akaendelea kuwa maarufu zaidi duniani, lakini wakati huu hakuwa maarufu kwa sababu ya kuua, alikuwa maarufu kwa sababu ya wema wake alioendelea kuutenda kwa watu. Licha ya kutopata elimu ya sekondari na chuo kikuu, Nobel aliweza kuzimudu lugha sita ambazo ni Kijerumani, Kiswedish, Kiitaliano, Kirusi, Kiingereza na Kifaransa. Lakini pia ubwana alijifunza fasihi na kuwa mwanafasihi hasa katika ushairi kutokana na kumbukumbu aliyoacha katika kitabu chake cha ushairi yani diwani kilichoitwa Nemesis na tamthilia katika kitabu cha Esperanto, ndicho ambacho anakumbukwa pia kwa vitu kama hivyo. Nobel alifikwa na wasiwasi mwingi katika ugunduzi wake wa baruti kali baada ya kuona matumizi yake katika silaha za kivita yamekuwa ni ya kuangamiza uhai wa wengine wengi duniani. Hakukata tamaa, alitafuta mbinu itakaweza kusaidia kupunguza matumizi ya baruti hiyo katika mauaji mbalimbali yafanywayo kwa mlipuko. Hapo ndipo alipata wazo kuu la amani. Baruti yake ilisifika na bado inasifika kwa kuwa na uwezo wa kuua watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Hii ndiyo ambayo ilitumika katika mauaji ya kimbari pale Rwanda, kama unakumbuka vizuri. Lakini aliheshimu sana amani katika ulimwengu huu, hasa zama alizokuwepo ambapo mbio za mapinduzi ya kisayansi katika viwanda zilishika kasi sana. Hivyo alihofia sana suala la matumizi holela ya baruti aliyoivumbua ambayo inatumiwa katika silaha. Hivyo katika yani tuzo ya Nobel kwa ajili ya mafanikio ya kisayansi, lakini pia kwa ajili ya amani duniani, ambalo ndilo jambo lililomsukuma sana. Baruti hiyo kwa sasa imekuwa msingi mkuu wa uundaji wa mabomu yanayotengwa chini ya ardhi. Umeendelea kuona kwenye movie tu, lakini viko vitu vingi sana kuhusiana na Nobel. Leo nilikuwa nakudondoshea kuhusiana na story na mwanzilishi Nobel, lakini licha ya kila kitu, Nobel alikuja kuwa tajiri mkubwa sana duniani.
Leo nakuletea simulizi ya mtu anaitwa Alfred Bernard Emmanuel Nobel. Huyu alizaliwa mwaka 1833 Oktoba.
Alikuwa mojawapo wa matajiri bora wakubwa ambao walikuwa wanasifika kwa hela nyingi.
na alifariki mwaka 1869 Disemba.
Lakini hela yake ilipatikana kwa kutengeneza milipuko. Yeye lengo lake kubwa ilikuwa ni kuweza kutatua matatizo ambayo binadamu anahitaji kuyatatua, lakini baadaye ule ugunduzi wake umekuja kuathiri pia binadamu.
Huyu ndiye mgunduzi wa baruti, lakini alikuwa ni bilionea ambaye alipata hela nyingi sana baada ya kuweza kuuza hivyo vilipuzi.
Wewe unajua leo ukisikia bomu limelipuka sehemu, sikia madhara yake yanakuwa ni yapi. Mimi naitwa Kelly Junior wa Kelly TV.
Alianzisha kwa sababu gani?
Endelea kusubscribe, kulike na kucomment wakati wote.
Matumizi aliyokuwa ameyalenga ndiyo yale ambayo yaliendelea kutumika au ilikuwaje?
Endelea kuwa hapa